Kawaida na ada yetu ya mwezi huu wa 8 katika dayosisi yetu, tunaendelea na masomo ya unyumba, ambapo kwa mwezi huu wa mwaka wa Bwana wa 2024 tunaangaza mada inayosema ni janga la ulevi katika jamii yetu na namna ya kuushinda ulevi. Hilo ndilo lililokuwa somo letu la mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili hiyo likapangwa katika sehemu 4 kiwiki. Wiki ya kwanza tuliona kichwa kinachosema nini maana ya ulevi na madhara yake, na tukayajadili kwa kina sana. Wiki ya pili tuliona sababu za ulevi, tukajadili vile vile kwa kina sana. Wiki ya tatu hii iliyopita juzi tulikuwa na kichwa kinachosema jinsi ya kumsaidia aliyekwisha kuathirika kwa ulevi. Tulipata somo zuri pia. Na leo basi tunafunga mjadala huu kwa kuangaza kichwa kinachosema njia za kuepuka ulevi. Njia za kuepuka ulevi. Somo letu la leo linaongozwa na kichwa ama neno la kutoka kwenye Biblia kutoka Efeso mlango wa 5 mstari wa 18. Na kama tunavyojua kwamba mahubiri si ya kiongozi wa ibada, mahubiri ni ya watu wote. Kwa hiyo na ninyi ni wahubiri. Ndio maana tunakuwa na mijadala, tunakuwa na kuchangia hoja na hata kutoa mawazo pia. Kwa hiyo tutafanya hivyo hivyo kwa leo. Basi niombe mmoja wetu aweze kutusomea neno la Mungu kutoka Efeso 5:18.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Amen.
Utakuta maana ya neno ufisadi ni uchafu. Kwa hiyo ina maana kuwa kunywa kilevi kuna uchafu. Kilevi kina uchafu. Lakini kuna vitu vingine vingi tu ambavyo vinapaswa vitufanye tutafute njia za kuepuka ulevi. Ni vitu gani? Kwa nini tutafute njia za kuepuka ulevi? Unafikiri ni kwa nini? Tuliona kisa cha mzee Nuhu kumlaani mwanawe Hamu baada ya kulewa, kwa kuwa mwanawe huyo Hamu alimcheka. Kwa hiyo akamlaani. Lakini tunasoma pia mahali pengine jinsi mzee Lutu alivyoleweshwa kwa mvinyo na binti zake, ili katika hali ile alale nao wapate uzao. Mengi tu, madhara ya kiuchumi, madhara katika familia zetu, madhara ya kiroho, ambapo uhusiano wetu na Mungu unaharibika, kwa sababu mwili ni hekalu la Mungu ambamo roho yake Mungu inakaa ndani yake. Neno linasema vizuri, tusilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali tujazwe Roho. Tujazwe Roho. Mungu amenipenda sana na Mungu amekupenda sana, na ndiyo maana akatuumba sote, akatupulizia pumzi ya uhai wake ndani mwetu, kwa maana anataka tuwe wa kiroho. Haiwezekani mlevi akawa wa kiroho. Tulikuwa na kijiwe chetu kama walimu fulani hivi, tulikuwa tunakutana pale wakati wa weekend au jioni. Sasa tulipokutana katika kijiwe chetu cha kukaa, mmoja akawa amekuja na gazeti lake, ilikuwa ni gazeti la Majira. Katika gazeti lile kulikuwa na mada ilikuwa imeandikwa pale, ilikuwa inasema, je, unataka kufa? Kama ndivyo, vuta sigara, la sivyo acha. Kama unataka kufa, kuna mtu anataka kufa sasa. Kwa hiyo tunataka tusome ili tujue jinsi ya kukaa tusije tukafa. Na kufanya hivyo Ni kutokuvuta sigara. Ilikuwa ni makala ndefu sana, hii imeandikwa jinsi ambavyo tumbako inatengenezwa, inalimiwa, inapaliliwa mpaka inakuja kuvunwa, alafu inakuja kuchakatwa, inatengenezwa sigara. Akaleza hasara za sigara, hasara nyingi tu, hasara nyingi, jinsi inavyoharibu mapafu, jinsi inavyoharibu akili na ubongo wako, hata inavyoathiri mwili. Katika watano, watatu tuliweza kuacha kabisa. Si kirahisi kama unavyosema, wale wavutaji wanajua. Unajua wavutaji sio kwamba wanapenda kuvuta, lakini wameshaathirika na kuacha ni vigumu sana. Kuna ambao wanaendelea kuacha, lakini wengine wameshindwa. Na walipoanza ilikuwa kama utani tu, maana alikuwa anapewa ya bure hata anunui, lakini baada ya kuzoea hakuna wa kukupa tena, lazima uingie mfukoni ununue. Sasa tuliacha kama watu watatu hivi, alafu baadaye tulikuwa tumehamishwa, mwingine akapelekwa Upare, mwingine akapelekwa sijui wapi. Kwa hiyo hatufahamiani tena. Lakini kitu cha msingi ni kwamba tuliweza kuacha. Kwa nini? Tulikutana na hiyo makala kwenye gazeti. Sasa nilipokuwa na angalia somo hili nikakumbuka kisa hicho. Nikasema hivi, mada hii ya kuacha au mada hii ya kushinda ulevi ingekuwa imechapwa kwenye gazeti ikaelezwa kwa ufasaha namna hiyo, jinsi ambavyo tulianza tangu juma la kwanza mpaka leo, ingekuwaje? Singewezekana watu akaweza kuepuka, japo sio wote. Ili kushinda ulevi kama tabia ya mwilini, tunahitaji nguvu na msaada wa Mungu anayeweza kutiisha tamaa za miili hii yetu na Roho wake Mtakatifu. Hivyo kwa kujitoa kwa Mungu kama ahadi yetu ya ubatizo ilivyo, kama ahadi yetu ya ubatizo ilivyo, kunatupa kumshinda shetani, tamaa za mwili na dhambi. Sasa mpendwa msikilizaji wangu, nafasi yoyote ulio nayo ndio utumishi wako kwa Mungu. Mahali popote ulipowekwa kutumika ama kuwajibika, unawajibika ni kwa Mungu. Mungu hatashuka akuangalie umuone, lakini hapo ulipo umewekwa na yeye. Mbona mahali pengine pana misemo migumu tu? Ondoka hapa, hakuna chakula leo, utakula huko ulikopeleka mboga. Mbona hizo semi zipo? Zinaashiria kitu. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo ilivyo, una la kufanya. Najua masomo haya ya mwezi wa 8 kama tungeyazingatia kikamilifu jinsi yanavyoletwa na kuweka mikakati na mipango ya kufuata, tungekuwa na maendeleo makubwa kuliko maelezo. Tungeboreka sana. Kama tungesahihishwa katika matatizo na madhaifu yetu tuyakubali na kujitoa kwa Mungu kikamilifu, tungekuwa watu wazuri kupita maelezo.